Alhamdulillah, alhamdulillah iqraran biwahdaniyatihi والشكر له على سوابغ نعمه اختص بها أهل الصدق والإيمان بصدق معاملته، ومن على العاصي بقبول توبته، ومد للمسلم عملا صالحا بوصيته. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في ربوبيته وألوهيته، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المفضل على جميع بريته، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، إلى يوم قبضته. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Ama ba'd, tunaendelea katika marejeo ya Surat Saba. Haya, tunaendelea inshallah. Waqala alladhina kafaru, wakasema wale waliokufuru, hal nadullukum, tukwambieni, njoni basi tukwambieni habari nini, ala rajulin. Ala, leo mnamkataa mwamwita rajul, yani ndio Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sallu ala nabii. Makafiri wanamwita rajul, na wakafiri wale waliojitia unafiki wakasema, la tunfiqu ala man inda rasulillah, ala, msiwape waliokuwa kwa rasulillah, kwa sababu kwa waumini wengine wasigine, lakini sasa la tunfiqu wanafikina, msiwalisha hawa, tumewalisha hawa, ndio kwa maana wamekuwa na jeuri sasa, wanasema maneno, wanatupigia watu wetu sisi Ansari tuliwapokea, wanafiki wanasema. Sasa hivi wametugeukia, wamekuwa wanaweza kupandisha sauti, wanaweza kumpiga mtu wetu. Wakati ugomvi sio mdogo mdogo kama ilitokezea baada ya vita vya nini Bani al-Mustaliq, na wanarudi njiani. Hata Abdullah ibn Ubay ibn Salul akasema, ama kweli leo watupanda kichwani leo, basi mkirudi msiwalishe watu watizame, la tufiqu ala man inda rasulillah. Ama kweli amesema sammin kalbak yakulk, astaghfirullah. Maneno haya wanasema mnenepeshe mbwa wako mpaka akule, anze kukula wewe. Sammin kalbak, anakusudia nani? Anamkusudia Mtume sallallahu alaihi wasallam na watu wake walikuja kutoka Maka. Sasa hivi tumewapa majumba, wamekaa, wameshakuwa wazima. Sasa hivi wanaweza kuinua mtu mkono akampiga mtu al-Ansar. Hebu tazama, zama munafiki, rasi almunafiqin Abdullah ibn Ubay ibn Salul. Kwa hivyo hawezi kuikataa Rasul, la tunfiqu ala man inda rasulillah, la nara illa rabbaka qad qalaq, qad wada'ak, amekupuuza, amekuacha peke yako, amekuhamakia, amekudharau. Haya yote amesema Makuraish, na Mwenyezi Mungu akashusha aya kama tulivyosema jana, wadhuha wallayli idha saja ma wadda'aka rabbuka wama qala, la hajakasirika na wewe wala hajakuacha wala yuko pamoja na wewe. Naam. Kwa hivyo tukizama ala rajulin yunabbiukum idha muziktum, hata nakwambieni mkishachambuka chambuka mkaozeana ozeana, wa dharaba lana matha wa nasiya khalqa, hatupiga mfano na sawa vipi alivyoumbwa yeye mwanzo, min al-adam, from nothing, kutokana na hamna kitu akakumba binadamu. Wa dharaba lana matha wa nasiya khalqahu, amesahau vipi kuumbwa kwake mwanzo. Qala man yuhyi al'idhama wa hiya ramim, nani atakayehuisha mafupa na alhali mshaozeana? Anaukamata mchanga na vuruga hivi, unaona mafupa yetu yashiko kama mchanga, halafu anasema nani atafufua? Qul yuhyiha alladhi anshaha awwala marra, bas atakayehuisha yule aliyoanzisha mara mwanzo. Wa huwa bikulli shay'in alim. Qad alimna ma tanqusu al-ardu minhum, tunajua kila kitu ardhi inachochukua kutokana na miili yao. Akasema nini kule? Tatba'u wujuhum yawma yaquluna a inna lamarduduna fil hafira aidha kunna idhaman nakhira qalu tilka idhan karratun khasira. Tutarejeshwa tena, tushakuwa mafupa yalioza, basi kurudi huko kutakuwa tutapata hasara sisi. Tazama stiza hizo.
Fa innama hiya zajratun wahida, ukelele mmoja tu, thumma nufikha fi ukhra, baragumu la pili, fa idha hum qiyamun yanzurun, yakhrujuna min al-ajdathi sira'an, watatoka mbio kutoka makaburini, mbio mpaka huko wafike. Tilka idhan karatun khasira, fa innama hiya zajratun wahida, ukelele mmoja tu baragumu, fa idha hum bisahira, watakuwa katika ardhi ya mkusanyiko wote, ardhi al-mahshar. Kwa hivyo hapa wanaposema baada ya kusha kuchambuka chambuka, kuchambuliwa chambuliwa mapande mapande, mtakuwa katika lafi khalqin jadid, katika umbo jipya. Haya maneno ya stihzai wanasema wenyewe kwa wenyewe ili kutiana nguvu zaidi kuikataa kiama na kufufuliwa tena. Wakasema katika aya ya 8, aftara ala Allahi kadhiba, aftara ala Allahi kadhiban am bihi jinnah bal alladhina la yu'minuna bil akhirati fil adhabi wad dhalal ba'id. Aftara ala Allahi kadhiban am bihi jinnah bal alladhina la yu'minuna bil akhirati fil adhab wad dhalal al ba'id. Hal iftara ala Allah, huyu Muhammad na kusema neno haya, mtafufuliwa, mtagerejeshwa tena mbele ya haki, mtu peponi, mtu motoni. Haya maneno yanamzulia Mwenyezi Mungu, amemzulia Allah kwamba amempa uongo tu. Leo maneno hayo wanajitetea sasa, Maneno haya uongo, sijui kayatoa wapi. Aftara ala Allah kadhiba am bihi jinna, au sije na azimu, ana majnun huyu, kishapandwa na wazimu. Mawili sasa, mmoja amesema hal iftara ala Allah, au bimaana aftara ala Allah kadhiba, anamzulia Allah uongo au kama mwendazimu. Anaposema aftara ala Allah kadhiba, hiyo kwa kusudia sasa, kwa sakhria maskhara waliokusudia, sio aftara ala kadhiba inakuwa kadhibun mutaammad, kadhibun uongo wanaozua wao makafiri ni wa kukusudia. Am bihi jinna au na lazimu, خلاص kishapandwa na hii. Hii ni kwamba ikiwa sio hivi tujitetee kwa jambo la pili, kama si uongo umzulia basi labda mwendazimu. Ya pili halaumiki, pengine alikuwa mwendazimu. Sasa kwa hivyo ya hii maana yake nini? Inapotokezea yote wrong, lakini ndio tumesema hii au hii, sio kwamba tumeshikia ile moja tu. Kwa hivyo kusema hii au hii kwamba lipo jambo limefika, ya anamzulia Allah au mwendazimu, ama moja mawili. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akaleta neno moja bal, na bal si kuna bal baadaye, bal alladhina inakuwa bali alladhina, sio bali ni hii bali hii inasema yunkir alithnain, inakataa yote yale mawili yaliyotajwa. Hii bali kwa Kiswahili bali sio bali, la sio hili kwamba amemzulia Mwenyezi Mungu, wala sio kwamba na lazimu la. Nun wal qalami wama yasturun ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun abadan, kwa neema ya Mola wako aliokupa sio wewe mwendazimu. Wa inna laka la ajran ghayra mamnun, utakuwa na ajira yako malipo yako sio sita. Wa innaka la ala khuluqin adhim, wao sinakuta majnun, mimi nakwambia anta la ala khuluqin adhim. Allahu akbar, tazama kinyume na majnun, la wallahi ala khuluq. Na hii alului ala khuluq, maana Kiingereza anakwamba sahibu khuluq, lakini khuluqi zote zile za binadamu anta alayhi, juu yake khuluqi zote umezipita wewe, kama alivyosema Sheikh Sharawi fi qimmati alkhuluq. Qaul ala inapokuja hapa fi qimmati alkhuluq, wa innaka la ala khuluqin adhim. Kwa hivyo toa junun, iftira ala alkadhib, sijui haya yote weke mbali kwa mtu mwenye khuluq kama hii. Wacha hayo, kwani ilipokuja Aya ikasema, anawaambia mimi naweza kusema bila Mwenyezi Mungu kunituma, na mnajua vizuri, faqad labistu fikum umran min qablihi afala taqilun. Hebu tazama hoja hiyo Mtume sasa katika sura Yunus aya 16, kipande cha aya, faqad labistu fikum, nimeishi kwenu nyinyi pamoja ni umran, yani umran yani umru kamili, yani zamanan tawilan, muda mrefu, yani miaka 40 nimeishi na nyinyi na mnajua vizuri. Min qablihi, min qabli yani hii yarja ila ايش؟ الضمير يعود إلى ماذا؟ إذا نزول القرآن. من قبله، من قبل نزول القرآن، من قبله، من قبل أن أقرأ عليكم. Pia maana hiyo kabla yake mimi kukusomeeni Qurani nimeishi na nyie, mmeniita sadiq, mmeniita amin, mmeniita kila sifa nzuri. Leo hii ghafla ile iliposhuka Qurani tu yote yalibadilika. Taib, iftara ala Allah alkadhiba, mimi nilikuwa mshairi, nilikuwa msemaji mzuri, mnanijua vizuri. Shairi, kipande cha shairi haliwezi kukaa mdomoni hapa. Watu wanaona ajabu siku vita vya Hunain anavyowaita watu kurudi tena, watu kila mmoja anakimbia. Yauma Hunain idh ajabatkum kathratukum, ajabatkum kathratukum, umeona kwamba nyinyi mko wengi, haijakusaidieni kitu, falamu tughni ankum, haijakusaidieni kitu, mkaona dunia imebarika jua ukubwa wake wote, halafu nini, mkarudi Mwenyezi Mungu akanini, akakuleteeni nini ushindi. Basi Mtume sasa anapiga kelele na ami yake Al-Abbas anapiga kelele, rudini rudini. Anasema ana ar-rasulu la kadhib, ana ibn Abd al-Muttalib. Imekaa nzuri, ubeti mzuri. Ana ar-rasul la kadhib, ana ibn Abd al-Muttalib. Ndio hapo anasema asaba ar-rasul nini, beti la shairi ambalo nini limekubalika, lakini hasa si msemaji wa ma huwa bishair, sio wama allamnahu shi'r wama yanbaghi lahu, la hatujamfundisha shairi wala haipasikie kujua shairi abadan. Kwa hivyo nimeishi muda wote huu wenu, nimekaa na nyinyi, nimemjua sana. Afala taqil, hampimi. Hebu mnapotoa sababu za uongo basi zipangeni uzuri. Mtasema mimi na ndazimu leo, ghafla mshakuwa ndazimu. Mtasema mimi kwamba ninamzulia Mungu, na jana mlikuwa mkiniita Sadiq al-Amin, as-sidq wal amana pamoja, alafu pale pale imegeuka namzulia Allah uongo. Wenyewe hamuoni haya wenyewe maneno yanakurejeeni wenyewe. Kwa hivyo inapokuja aya kama hii halafu kisha ukasoma nini, bali alladhina la yu'minuna, bali wale ambao wasoamini bil akhira, siku ya akhira, wanatafuta sababu ya kukataa ukweli, wanaogopa, lakini shahawat zao na kufuru yao imepindukia mipaka, wanatafuta sababu yote, na alhali sababu hazikubaliki kimantiki, hazikubaliki, au sio? Bil akhir wao watakuwa fil adhab wadhalal albaid. Mambo mawili yametajwa hapa, bali alladhina la yu'minuna bil akhirah, hawa fil adhabi la mwanzo, wadhalal albaid, adhabu na upotofu uliokuwa mbali kabisa. Walivyosema mwanzo, aftara ala Allah alkadhib, kumzulia uongo kwamba amemzulia Mwenyezi Mungu uongo, huku kuzua kwangu alkadhib almutaammad uliokusudiwa. Sasa hii inastahiki adhabu. Ama kusema bihi jinna, kwa hivyo tusimfate, hii inastahiki dhalal albaid, au sio? Kwa yale mawili yaliyotaja hivi au hivi, basi kwa adhabu inasubiri, na hii upotofu wa duniani watapata, wala hatuamini madha wakibakia katika hali hiyo kupinga siku ya kiyama. Kwa hivyo fi aladhabi itasubiri akhira, wadhalal albaid watakuwa katika upotofu mpaka kufa kwao, baid an alhaq, yani aldhalal albaid an alhaq. Fahamika? Tayib, imefahamika. Aftara ala Allah kadhiban am bihi jinna, amemzulia Allah au anaazimu. Mwenyezi Mungu anakataa yote mawili kwa kusema nini? Bali alladhina la yu'minuna bil akhirati fil adhabi wadh-dhalali al-ba'id, wa mu'adhabuni, na upotofu wa mbali kabisa hapa duniani. Naam. Halafu Mwenyezi Mungu anawapeleka katika ulimwengu watazame, washangae, waone haki ilivyo, Afalam yarau ila ma baina aydihim wama khalfahum min as-samai wal ard. Afalam yarau ila ma baina aydihim wama khalfahum min as-samai wal ard in nasha nakhsif bihim al-ardha au nusqit alayhim kisafan min as-samaa inna fi dhalika laayatan likulli abdin munib. أفلم يروا إلى ما بين أيديهم وما خلفهم من السماء والأرض إن نشأ نخسف بهم الأرض أو نسقط عليهم كسفا من السماء إن في ذلك لآية لكل عبد منيب. أفلم يروا بس هل afalam yarau, nafaa kutilia nguvu katika lam yarau, basi na wao hawaoni. Afalam yarau, hawaoni, ila ma baina aidihim, yale yaliokuwa mbele yao. Baina aidihim siku zote mbele, wama khalfahum ni nyuma, Ma baina aidihim wama khalfahum, na yaliokuwa nyuma yao. Watizame surrounding, watizame around them, watizame mbele, watizame nyuma, watizame kulia, watizame kushoto, watizame kote, halafu kisha watizame juu, minas samai wal ardhi, watizame chini katika ardhi yao, watizame juu mbinguni. Hayo yote wanayoona aliyoumba Mwenyezi Mungu, halafu anasema Mungu aliyoumba yote haya, akaja akateremsha maneno kwa yule mtu mliomuita Sadiq al-Amin, akakwambieni mtakufa, mtafufuliwa, mtatoa motoni au peponi, mwabuduni Mungu mmoja. Mnakaa mnamzulia, mnamzulia kwa sababu huyo Mungu hawezi kweli kufufueni? Mnamzulia kwa sababu hawezi kutieni kwenye moto au pepo? La, yote anaweza. Hebu tizameni, tizameni mbele yenu, tizameni nyuma yenu, tizameni kila pahala, okay. Tizameni mbingu, tizama namna ilivyoumbwa, halafu washtue kidogo hivi, nakwambieni in nasha, kama tungelitaka, kama tungelipenda, an nakhsifa bihim al-ardha, kuwadidimiza ndani ya ardhi. Na tumeona mfano Qarun kafanywa nini? Tuwafanyie kama Qarun, an nakhsifa bihim al-ardha, tayib, au nusqit alaihim kisafa min as-sama, au tuwadondeshe na tuwavurumishie, tuwateremshie vipande vipande minas samaa, kutoka mbinguni, kama wapande ya moto walikuja kaunguza kaumu Shuaib. Wanataka tuwafanye hivyo. Adhabu ya kaumu Shuaib ilikuwa hivyo, wanasema siku Mwenyezi Mungu alivyoshushia naran minas samaa ikiwaunguza. Je, tuwateremshie kama walivyoteremshia Shuaib au kisafa minas samaa? Inna fi dhalika la aya, hii ni dalili, aya, ishara. Basi likawa ilikuwa nani? Si kila mtu, likuli abdin munib, yule anayetaka kurudi kwa Mola wake ndio atapata kujua haya na kurudi kwa Mola wake. Na tutasimama hapa inshallah.